Nimekwambia leo back to back bila kupoteza muda, na amekaa DJ mmoja hapa amekula pamba safi ya New TV na napenda sana Forever Club kama vipi, na inatoka kwa mshikaji ambaye tumemwona akipita hapo akiwaleta Manje, yuko Eli Real kama vipi, na DJ wangu jina lake linakuwaga gumu linanipatiaga mitihani, lakini fresh, mradi mwenyewe yupo, tuyamalize tu, haina haja tuandike na mate. Niambie mwana, kwanza karibu timu kubwa tu kama vipi,
Poa sana. Asante sana nimefika. Kama kawaida.
jitambulishe.
Kama kawaida kwa majina anajulikana kama Rama Ali Buto. Ukipenda sana unaniita DJ Butos, the legend.
Aha, Butos the legend, wape historia fupi tu kukuhusu.
Mimi nashukuru kwanza kufika na kukutana na Radio Kaya.
Right.
Yani nafurahi sana. Pia ningeshukuru pia bosi wangu pale, Bwana Rama Forever kama manager wangu, maana yeye ndio amenitoa zaidi.
Right.
Kwa hiyo sina budi kumshukuru kwa sasa.
DJ umeanzia wapi?
Mimi DJ nilianza kitambo sana. Nilianza 2012, mwaka 2012.
Maeneo gani?
Hapo Tiwi tu.
Ah,
Nilianzia Tiwi, na nilipoanzia Tiwi
hiyo hiyo club.
sikuanza, nilianza mtaani mimi. Nilianza mtaani, nikawa nikipiga madisco vumbi hivyo.
Right.
Nikaenda nikashikwa mkono pole pole mpaka nikawa na sound yangu, nikawa najitoa toa. Baada ya kujulikana sasa nikajipata napata shows hapa na pale, mara Ukunda, lakini pia nishawahi kufika mpaka Nairobi, nashukuru.
Right.
Yeah.
Hiyo sound ipo mpaka sasa hivi?
Niko nayo.
Inaitwaje?
Inaitwa Mlumbas Entertainment.
Wow. Tunaweza kuipata vipi tunapoitaka? Labda kuna mtu anakutazama pale na anatamani sana kuipata apige tamasha lake.
Yaani kwa kifupi ni rahisi tu kuipata. Unaweza kumwona manager wangu Boss Rama Forever, na yeye atanipatia direction zote na mambo atakuwa chonjo.
Right. Yeah. Huyu bila shaka ni mjanjezi kwa maana yuko chini ya management, hataki kuipeleka kivyake vyake, lazima afuate heshima ya management. Anyway, jambo moja safi sana. Labda wewe kukutana na mzee ilikuwaje?
Mimi kukutana na mzee tunajuana kitambo sana. Maana anatoka katika upande wa familia yangu.
Okay.
Lakini kwa kipindi hicho naanza muziki wa DJ, yeye alikuwa hayupo hapa.
Naam. Okay.
Na alikuwa safari zake. Unaona? Sasa sikuwa na mtu wa kunisupport wala kunishika mkono na kuniinua zaidi.
Right.
Lakini baada ya yeye kurudi huku ndio tukajuana polepole mpaka nikajipata nimefika kwake na
Mkawa anapiga kazi na yeye.
tunapiga kazi na yeye
Katika UDJ wewe ni mmoja wa watu ambao umehusika katika shows ambazo tumekuwa pale. So far nimefaulu kuwa ndani ya club ya Tiwi Forever, na kama vipi, show ya kwanza ilikuwa ni ya birthday ya Prince Montana ambayo iliweza kula mtu mwingi sana.
kabisa.
Alafu show ya pili ilikuwa ni ya juzi wakati wa Madaraka ambao Nova na alikuwa showstopper, though alikuwepo Chikuze, alikuwepo Hash B, na huyu bwana ndiye amekuwa pale akishikilia ule mziki. Sijui nimpatie fursa tuongelee kifupi tu kuhusu wale wasanii ambao mzee amewashika mkono na zile shows zimekuwa zikifanyika pale, una lipi la kuliongelea?
Kwa kweli na furaha sana. Manake mimi mwenyewe nilikuwa sina ile ndoto ya kwamba nitakuja chezesha mtu kama Chikuze, umeona?
Naam.
Kuchezesha Manji Wine, Shabigi.
Nakumbuka mpaka akafurahi sana Chiku akwambia umenipeleka inavyohitajika.
Yes, ndio. Yaani nilishukuru kwa sababu wale ndio wanajua muziki zaidi hata kuliko mimi.
Right.
Unaona? So wale wakinikubali basi na mimi ndio nazidi
Mziki.
kupandisha bidii yangu ili niweze kufikia ile target yenye nataka.
Right. Ni mziki gani wewe kama DJ unaupenda zaidi?
Mimi sana sana napenda, wewe sichagui muziki lakini sana sana huwa napenda Nigers.
Niger, eh?
Yes.
Right. Kwa nini?
Huwa napenda tu flow zao na beat zao.
Alafu kuna utamaduni ndani.
Unaona?
Alright. Mi sitakuweka sana, ilikuwa ni introduction tu kiasi, maana line up leo kiasi ndefu, lakini kuna mtu anakutazama pale ni msanii. Nataka umuongeleshe yule msanii pale. Wewe ni DJ na DJ ndiye ana sikio zuri la kitu quality, kitu kisafi. Msanii anapoingia studio ni kipi ambacho anafaa kukizingatia sana sana, ama ni yapi ambayo anafaa kuyazingatia?
Msanii anapoingia studio, kwanza kabisa anatakikana asikilize producer.
Muongeleshe.
Kwanza producer yeye ndio anajua mapishi yote.
Right.
Kuliko hata wewe mwenye umetunga hiyo nyimbo ama umeandika hiyo nyimbo. Wewe utaandika maneno, utapeleka maneno pale, lakini sasa yule producer ndo anajua mimi nitopikaje mpaka muziki wako uive vizuri.
Uive vizuri. Naam.
Ndiposa wewe nao pia ukubali kazi ya.
Kabla kazi yako. Alright.
Na sisi ma DJ nasi tukisikia kazi ya producer tunajua huyu ni producer mzuri.
Mzuri. Huyu naye amepiga vikombe na vibakuli.
Ndio, ndio.
Wala.
Kwa hiyo wanafaa wamkubali sana producer kwa kazi yake.
Naam. Right. Siwezi kuachilia kwa sababu umekula brand hapo. Waalike watu bwana waje wakusikize.
Mimi napenda sana mashabiki, napenda sana wasanii wenye mnatuona katika mtandao. Napenda muje sana Tiwi Forever, muweze kuja kujionea chenye kinajiri pale. Tiwi Forever ndio klabu yetu nyumbani pale. Tukutana na wasanii wakubwa kubwa. Na isitoshe pia vipo vinywaji vingi sana vya kununua.
Wazo kuna nyama choma tamu sana pale. Nyama choma
Wewe bwana wewe usiseme, yani hiyo ndio kabisa yani.
achana nayo. Si unajua Gambia na nyama choma ndo kama mtu na ndugu yake.
Si ndio? Yaani tuwakaribisha sana mfike New Tiwi Forever kwa wingi.
Naam. Alafu kilemewa pia una sehemu ya ku ukilemewa sana ile una sehemu ya ku kuna chips unaweza kula kwa meza na kuna chips unaweza kula uficheni kidogo.
Zipo show nyingi sana ziko. Tuko na sehemu za kulala pia. Au sio?
Kwa hivyo ukiwa mchoyo ambao hutaki kula mezani unaruhusiwa kula chumbani. Mjanja umenipata. Bwana, shukrani sana kwa kutimba.
Asante sana.
Mtazamaji usijaribu kuondoka, kaa pale pale maana ndivyo kinaeleweka leo mpaka tukijue mambo yanakuwaje, na nataka Mwenyezi Mungu anijalie nafasi itokee tuweze kukaa na mzee mzima ndani ya kikao cha leo.
Amina.
So ni Radio Kaya Mtaani, Captain Louis. Kumbuka usiende mbali, na inaletwa kwako na Radio Kaya na Kaya Records kuhakikisha kwamba tunaleta uhusiano mwema ama mzuri wa wasanii na production houses pamoja na wote ambao wanahusika na entertainment na Radio Kaya kama kituo. Usiondoke.